Eh.
Sasa habari yako?
Poa. Nzuri.
Miko majina naitwa Judge Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Prosecutor Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yes.
Wewe unaitwa nani?
Lydia.
Unaitwa Lydia.
Yes.
Lydia kutoka upande gani?
Nakuru.
Kutoka bari ya Nakuru.
Nzuri.
So naona kuna kesi umetutumia hapa katika KesiMashinani
Yes.
na tuko tayari kuishughulikia. Sijui tuendelee na kesi ama tuachane nayo?
Elena.
Tuendelee na kesi.
Yes.
Okay, Mr. Prosecutor, give me a file.
Yeah, the file is here.
Give me the file. Amesema tuendelee na kesi.
Confirm the age of the complainant kindly, Mr. Judge.
All right. How old are you?
19 years.
19 years old.
Oh, nah, yeah.
That's okay. That's okay. We can do this case. 19 years old, 19 years old. It's file number?
A64.
File yako ni A64, Lydia.
Yes.
Kutoka upande wa Nakuru unasema nataka useme na hapa ya kwamba
Nakuru.
chochote nitambia hii court number 9
Kile tunashamia kesi namba 9.
kitakuwa ni cha ukweli na ukweli mtupu.
Kitakuwa cha ukweli na ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Silent in court, the court is about to begin. Tuambie kesi yako ni gani?
Kesi yangu ni kwamba mimi nilizaliwa katika familia ya watoto watano.
Ndio. Ndio.
Mimi ni wa pili.
Ehe.
Mimi niliambiwa na babangu, mimi sikuwa najua mamangu mzazi. Nililelewa na stepmother ambaye nilitambua kuwa ni mamangu.
Ehe.
Sasa ikafika mahali ule mama alikuwa ananilea akaenda.
Ehe.
Sasa mamangu mwenyewe akarudi. Mimi nikasema sijui nani mama yangu, lakini nikakubali kuwa
Eh.
Your mama.
yeye ndio mama yangu. Ikafika wakati sasa 2010 hapo 2009 akabeba kila kitu akaenda, ikiwemo files zangu na akaenda.
Ehe. Eh.
Sasa alipoenda mimi nimekaa hivyo sijamwona hadi mwaka jana 2019 ndio nikakutana na yeye.
Eh. Mamako mzazi sasa. Ehe.
Lakini tumekutana na yeye nikitoka Nairobi kwa nafanya kazi nikienda nyumbani.
Eh.
Yeye akasema kuwa yes ni mama yangu. Hadi wasichana zangu babangu kwa nani mama yangu
Umesema kwamba babako na mamako waliachana.
waliachana.
Mamako mzazi unamjua kwa sura?
Namjua babangu, namjua, tuko naye tunaongea naye kila siku.
Mamako mzazi.
Mama yeye naongea naye lakini yeye ananijibu kila kitu, anatukana. Nikitaka kumpigia simu msalimia ananitukana, anamshia matusi. Basi anaambia babangu hivi nani mamangu mzazi. Maana mama nikimpigia msalimia matusi peke yake.
Na sasa pale unaishi kwa hivi sasa unaishi na stepmother na babako.
Kwetu ni Western, huku Nakuru nimeolewa.
Wewe umeolewa Nakuru at 19 years old.
Yeah, nimeolewa na Mtaita.
Na uko na mtoto?
Bado.
Ndio umeolewa tu juzi juzi.
Yeah.
So kesi yako, kesi unataka tuifanye kesi kati ya babako mzazi, kesi kati ya wewe na mamako wa kambo, ama kesi kati ya wewe na mamako mzazi?
Mamangu mzazi.
Unataka nini kwa mamako mzazi?
Haya, mimi nataka tu kama nilimwomba msamaha, kama nilimkosea nisamehe, tuongee, tukuwe na mahusiano ya mama na mtoto.
Ehe.
Lakini mimi ninapomuuliza mpaka anashindwa. Yeye ananitukana, sasa mimi nashindwa ni vipi.
Kwa hivyo wewe unataka hii koti kusaidie uweze kuregesha ule uhusiano wako na mamako mzazi.
Yeah.
We can do that, no problem my dear sister. Mamako mzazi yuko wapi?
Sawa. Sijui iko wapi. For the last time tulionana tunaenda kaniambia ako Nairobi, so I don't know where she is.
Kwa hivyo hujui chochote ambacho ulimfanyia labda kwa haya matusi.
Siwezi elewa maanake hata tuona ule uhusiano, nikimuuliza ni matusi tu, sasa tuna ule uhusiano.
Na labda mamako mzazi yuko na familia nyingine, aliolewa tena, yuko na watoto wengine, ama
Siwezi elewa sasa hapo.
anaitwa nani mamako mzazi?
Christine
Na wewe unaitwa Lydia?
ama Linda.
Mamako anaitwa Linda.
Christine, mimi mwambie Linda ndiye atanijua vizuri.
Linda.
O, Linda ndo ataelewa. Mama anaitwa Christine.
Yeah.
Wacha ni deal na mama.
Hello.
Hello. Habari ya mama Christine?
Mzuri.
Uko salama?
Mimi mzima.
Sasa mimi mama Christine naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Emmanuel Mwashumbe.
Mwashumbe na kupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ehe.
Sasa katika Radio Maisha kipindi kile ambacho ninachokifanya mama, niko na kitengo kinaitwa KesiMashinani.
Ehe.
KesiMashinani.
Kushughulika na matatizo mbalimbali ambayo yanaendelea mashinani.
Ehe.
Sasa leo hii Mama Christina, kuna msichana kwa jina Linda amenitumia SMS akaniambia kwamba wewe ni mama yake mzazi.
Mhm. Mhm. Ehe.
Unamjua labda msichana anaitwa Linda?
Eh.
Akanipigia stori mingi maisha yake tangu akuwa utotoni, kwa hivi sasa ameolewa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yuko upande wa Nakuru. Akanipigia stori mingi, alafu ikakuja uhusiano wako na aya wake.
Mhm.
Akaniambia kwamba uhusiano wake na wako unamtatiza sana, unamstress, unamuumiza sana.
Mhm. Ehe.
Yaani haelewi ni wapi mlikosania.
Mhm.
Manake anasema hata akikupigia simu ni mamake anataka kuongelesha, unamtukana, unamwongelesha vibaya. Je, ni ukweli mama unamwongelesha vibaya na kumtukana mtoto wako?
Wewe una watoto?
Mimi niko na watoto mama, ya ukweli.
Basi basi basi, huwezi tusi mtoto wako.
Kwa hivyo shida iko wapi mama?
Mtoto huyo ni msichana wangu mkubwa, na kufatana na mwenendo yake, hata mimi nikasikia kwako ukisema alioleka, lakini mimi sijawahi jua kitu kama hicho.
Ndio. Ah, wacha kuniambia mama, haujui kwamba msichana wako ameoleka Nakuru?
Sijui hata nianzie wapi na nimalizie wapi.
Anzia pale utaanza na pale utamalizia, wakati niko nao.
Ilikuwa Disemba, mama mwingine akanipigia simu akaniambia, mama, na mimi nimepata Linda kazi.
Mhm. Ndio.
Nikamuuliza kazi ya aina gani?
Ehe.
Akaniambia kazi ya nyumba.
Ehe.
Aya, akasema, nikamuuliza na sasa Linda ataweza? Akasema ya ataweza, sababu nimekaa hapo na yeye nimeona ni msichana mzuri, ataweza.
Ehe.
Na nikasema kufatana na umri wake, sababu sio mtoto, hata iko hivyo.
Ndio.
Ah, tena nikapigiwa simu mara usiku saa 3 mama ananipigia anasema mwenye niliyemtuma huko ati hajafika. Nikasema lakini alikuwa ananiambia kwa kuna rafiki yake Loret.
Ehe.
Ah, baadaye tena kesho yake wakanipigia amefika. Si tukaendelea hivyo.
Ehe.
Januari yeye akanipigia simu akaniambia, mama, mtozi wangu ako tu vizuri, lakini kufikia tarehe 10 atanipea kwa mshahara.
Ehe.
Nikasema haina shida, mimi mambo ya kuelewa nasikia kwa wewe.
Ndio.
Alafu tena muda akafunga simu.
Ehe.
Akafunga simu mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, mwezi wa tano, mwendo wa saa 2 usiku.
Eh. Ndio.
Mama mwingine akanipigia simu, hata niko na namba yake. Kila namba yenye huwa napikiwa huwa ninaiweka.
Ehe.
Akaniambia, mama, habari? Na mimi mzuri.
Ehe.
Mimi nafanya kwa sijui kwa Children Care hapa na msichana wake anaitwa Linda, kwa hivyo sasa wewe mtoto. Nikamwambia sikiza mama, si ati kwa hivyo hivyo.
Ndio. Ehe.
Hata mimi nashindwanga yuko wapi.
Ehe.
Kwa hivyo kama ako kwa mikono yako, hata nimeshapikia baba yake, nikasema haina shida. Kama umeshapikia baba yake na umenipikia na mimi haina shida. Sasa wacha nitafute fare nikutumia arudi nyumbani.
Eh. Ehe.
Na huyo mama akaniambia, na ni kama alikuwa ameoleka juu ati huyo kijana anataka kumtunga kisu.
Ehe.
Na kuna mama amemuokoa. Mimi nikasema sawa, kama ni hivyo wacha tuone nitume pesa.
Ehe.
Muda si muda huyo mama akanipigia akaniambia Linda mwenyewe hayuko.
Ehe.
Tumeishi, ananifulashi kufulashi, hajawahi nipigia simu. Hata namba yenyewe mimi nikipika wananiambianga namba pisi.
Eh.
Na yeye ananiflash na mimi nikipika inasema namba pisi. Sasa hapo kama yeye ni mwanangu na yeye ameoleka, kwa nini asiwe wazi kuniambia yeye ameoleka? Baba yake juzi akanipigia simu.
Ehe.
Akaniambia umeongea yako na Linda? Na mimi hapana. Linda alinipigia simu na akaniambia ya kwamba ameoleka.
Eh.
Nikasema kama ameoleka ni vizuri.
Ehe.
Hata sasa namba yenyewe tena nikipika wanawekanga muziki. Sasa baba yangu mtoto kama huyo utamsaidia hata kama ni wewe.
Ndio. Ehe.
Kama ni wewe ni wako utamsaidia. Sisi hapa amekuwa muongo, amekuwa mtoto mkora. Na mimi sifurahishi na mambo ya mtu mkora mimi.
So kwa hivi sasa mama, usikate simu, wacha nimtafute kwa simu, alafu atuambie historia yote alikuwa akituambia ni gani.
Sawa.
Wacha tumtafute kwa simu, usikate simu.
Haya.
Kwa hivyo haujui kabisa msichana wako ameolewa. Ametuambia yeye mwenyewe kwamba ameolewa,
Mimi ndio nimesikia kwako, mimi sijui hiyo.
na tukamuuliza yuko na miaka mingapi, akasema yuko na miaka 19.
Ako na miaka 18.
Kwa hivyo ametuambia miaka 19, kwa hivyo yuko na miaka 18.
Ako na miaka 18.
Akatuambia ameolewa na kijana fulani wa Kitaita. Naona
Mimi sijui hiyo baba yangu, mimi nasikia kwako.
wacha sasa hivi, wacha tumtafute, hata usikate simu.
Sawa.
Hello.
Halo Linda.
Yes.
Sasa Linda, nimempata mama, nimeongea na yeye.
Yes. Yeah. Hey.
Ningelipenda uongee naye. Ongea na mama huyu hapa kwa hivi sasa, yuko katika line ya simu. Mama, ongea na Linda.
Hello.
Hello, mom.
Habari?
Nzuri, shikamoo.
Mi nimepata wamenipigia simu ati wewe unasema mimi siongingi na wewe. Linda, wewe unipigingi simu. Wewe huwa unaniflash simu. Wewe mtoto wangu nilikuambia vizuri Linda, mimi nakupenda na ninataka uwe mtoto mzuri. Si nilikuambia hivyo? Wewe ukaniambia mama, mimi nimepata kazi. Nikasema sawa, kama umepata kazi mtoto wangu, shika shughuli na ujua tutafanya nini mbeleni. Ukasema ndivyo mama. Baadaye ukanipigia simu ukisema huyo mtu hajakupatia pesa. Ukakuwa mteja. Mama mwingine akanipigia hapa simu akiniambia wewe umeshikwa sijui kwa children care sijui nini na nini. Mimi nikamwambia wacha nitume pesa sababu ni mtoto wangu na ninampenda na ni msichana wangu tena anakuanga mzuri, wacha nifanye nini? Nitume pesa uende nyumbani. Hata akapigia baba. Sasa kidogo ati umetoka huko. Sasa mimi sikujua kama umeolewa ama uko wapi. Unaflashingi simu, nikipiga simu inakuwa mteja. Nikipiga unaniwekea wimbo. Unatakanga mimi nifanye aje? Na wewe ni mtoto wangu na nilikuambia ni mtoto wangu wa kwanza mwenye ninaona.
Lakini sasa mama mwenyewe ni wangu unakuwa mwenyewe, lakini ulikuwa unanitukana. Sasa mimi nikakuwa naongea nitakwambiaje? Mimi hata niliambia baba niombe akuombe msamaha kwa niaba yangu. Juu mimi naongea na baba kila siku. Mimi nimwambia niombe msamaha kwa niaba yake, lakini baba nisema muelewane. Mimi ningefanyaje? Mara mimi naogopa.
Sasa unaogopa aje Linda? Na wewe uliniambia wewe unafanya kazi. Baadaye unajua Kiswahili wako, mimi ni mzazi na mimi ndiye nilikulea miezi 9. Wewe unanitumia uongo, unasema mara uko hapa, mara nasikia umetaka kutungwa kisu, mara nasikia haja. Hata kama ni wewe, kama wewe ukiwa mzazi wangu, utafurahia maneno kama hiyo? Na wewe ni msichana mkubwa mwenye unaelewa dunia vile inaenda.
Ngoja mama nikuulize aje?
Kwa nini ulinitumia uongo?
Mama. Mama ngoja, Mama Chris ngoja nikuulize. Kwa mara ya mwisho kumuona msichana wako ni lini? Ni lini mmeonana mkaketi chini mkaongea? Kwa mara ya mwisho ni lini kumuona?
Ilikuwa last year mwezi wa 9. Unajua mimi nakaa nini, nakaa hapa Kinoo hapa nini 87 Nairobi.
Nairobi.
Na yeye nilipoenda nyumbani nikamuita na mwenzake tukakaa na yeye, tukaongea na yeye.
Sasa
Kwanza mtoto wangu ni mtoto mzuri. Ndugu zangu walimchukua akae huko, wamfunza hata kitu baba yangu. Mara mtoto ametoroka huko, hata kama ni wewe baba yangu utafurahia.
ngoja nikuulize aje mami. Ngoja nikuulize mami. Mami, story tumeisikia. Linda anasema kwamba anataka uhusiano wenu urudi, lakini anaogopa kukuelezea. Maanake kila akikupigia simu unamtukana, unamwongelesha vibaya na kadhalika na kadhalika. Je, kwa hivi sasa mama, uko tayari kuketi chini na Linda umsikize, mwelewane na uhusiano kama mama na mtoto uregee vile ulikuwa?
Mimi sina shida sababu hiyo ni mtoto wangu, hata nifanye aje ni mtoto wangu.
Okay, Linda.
Mimi sina shida.
Linda.
Yes.
Mama anasema hajui historia yako ya kuolewa.
Ndio, lakini sasa unaona ninapompigia simu mama ananitukana, sijui mimi ni nyoka mweusi, sijui nikoje. Sasa mimi naogopa, nitamwambiaje? Mimi niambie baba peke yake. Juu namuogopa yeye.
Okay, tufanye hivi. Maanake unajua hapajaribika neno by the way, hapajaribika lolote kabisa vile ninavyoona kwa hivi sasa.
Yes.
Maanake unajua tena katika maisha kuna vile kuna panda shuka zake, kuna upana wake, urefu
Sawa.
Watu watakwaruzana hapa na hapa.
na kuna ufupi wake. Watu lazima watakoruzana, watu watakosana na kadhalika. Lakini vile nyote mmesema kwamba mnapendana, mama na mtoto wake, na nyote wawili mmesema kwamba mko tayari kuketi chini na kushughulisha maneno.
Yes.
Ama si ndio hivyo Mama Christine umesema?
Huyo ni mtoto wangu msichana mkubwa ambaye nikikufa saa yeye ananishughulikia. Ni mtoto wangu tena nampenda tena. Linda ni mtoto mzuri. Sijui ameharibikia wapi, ni mtoto wangu nampenda sana.
Emu mwambie Mama Christine ndo ajue kwamba ni kweli. Mwambie Linda anakupenda sana mtoto wangu. Mwambie tena.
Linda,
Yes, mami.
mimi ninakupenda sana, hata unajua mimi nakupenda kila wakati, nakwambianga mtoto wangu ni wewe tu, hata kama maisha yangu na siwani nakwambia. Lakini kitu yenye mimi nataka, sitaki unitumie uongo. Ukiwa na shida, ukiwa na nini, umeoleka, mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu watu wako na watoto wengi wajaoleka, na mimi kama wewe umeoleka nikushukuru Mungu. Niseme asante sababu mimi ni mtu wa kanisa.
Ni sawa. Sawa. Sasa mama, simu ya Linda imekatika.
Sasa mimi nakupenda. Ndivyo.
Naomba umtafute Linda, umwambie aje Kinoo, ama wewe uende Nakuru uone pale anaishi na ameolewa.
Mimi siwezi enda huko, ni yeye wake
Basi yeye umwambie akuje, wewe mwambie akuje Kinoo.
akuje penye mimi niko.
Akuje Kinoo, mketi chini muongee na mmalize haya maneno na muishi salama wasalimini. Sawa sawa mami?
Ndivyo baba.
Na kutakia kila laheri, na pia sisi tunakupenda ukiwa katika hii safari ya kuweza kumleta Linda katika njia ambayo ni nzuri.
Asante.
Asante sana mami.
Pia mimi nimeshukuru.
Kwa mpigo tena zaidi.
Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Hata pia wawe pamoja na wewe, amina.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Mimi naona tu ilikuwa ni vizuri.
Waelewane. Unajua hakuna upendo wa juu zaidi kama upendo ule wa mama.
Exactly.
Katika dini, sisi katika dini tunaambiwa kwamba pepo iko chini ya nyayo za kina mama zako.
Ndio.
Mama yako yule lazima umnyenyekee pale, uombe radhi zake. Mama tu akikubless hivi ndugu yangu, yani mambo yako mengine utaona ni nywee.
Hata pia katika sheria 10 za Mwenyezi Mungu, 10 Commandments, wanasema mheshimu baba na mama ili uweze kupata na heri duniani, uweze kupata heri duniani, baraka, heri duniani.
Ndio. Kweli. Amina. Kweli.
So it is good, si vizuri kukosana na wazazi by the way.
Na ukiangalia huu mama, visanga vyote vimefanywa na Linda, lakini bado anarudisha moyo wake na ako tayari, huyu ni mtoto wake na atabaki kuwa mtoto wake.
Yes.
Imependeza sana.
Sisi ni matumaini yetu makubwa kwamba Linda na mama yake basi mambo yatakuwa ni ya kupendeza. Hii inaitwa Kesi Mashinani.
Mashinani.
Back to you, Court of Appeal.